Kilimanjaro 4 hiyo ikiwa na wasili hapa kutoka visiwani Zanzibar. Na kumbuka kikosi cha Simba Sports kilikuwa kikishiriki michuano ya Mapinduzi Zanzibar na kimeondolewa kwa tofauti ya magoli tu. Utakumbuka mchezo wa kwanza ilifungwa, lakini mchezo wa pili imeshinda kwa goli 1-0 na sasa inawasili. Boti hiyo ndio imebeba wachezaji wa Simba Sports Club, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakupa updates zote za kimichezo. Na mkumbuka Simba baada ya kuwasili hapa itakuwa tayari sasa kujiandaa na michezo mbalimbali. Kumbuka Simba ina michezo ya ligi kuu Tanzania bara, lakini Simba pia ina michuano ya klabu bingwa Afrika, lakini kumbuka na kombe la FA pia Simba ipo inashiriki. Na tuko hapa tunasubiria kikosi cha Simba Sports Club akiwasili hapa ili kwa ajili ya
Baadhi ya wachezaji, huyo ni Saido Ntibazonkiza akiwasili hapa bandarini mara baada ya kutoka kule visiwani Zanzibar. Lakini pia meneja wa kikosi cha Simba Sports Patrick Rweyemamu naye akiwasili hapa mara tu baada ya kukamilisha ratiba kule visiwani Zanzibar. Lakini kocha Juma Mgunda na yeye yuko hapa, Guardiola Mnene akitoka kule visiwani Zanzibar mara tu baada ya kukamilisha ratiba yao kunako michuano ya Kombe la Mapinduzi. Kocha huyo wa kikosi cha Simba akiwa pamoja na kocha Robertinho, akiwa pamoja na kocha mkuu wa Simba Brazil Robertinho, wote wakiwa hapa wanapiga story mbili tatu mara tu baada ya kutoka kule visiwani. Naam, mtazamaji wa Ayoma Media, ni kikosi cha Simba Sports kiwasili hapa visiwani hapa bandarini Dar es Salaam mara tu baada ya kutokea kule visiwani Zanzibar kunako michuano ya Mapinduzi, na tayari wameanza safari kutoka kule, lakini tayari wamewasili hapa kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi ya michezo mingine au michuano mingine inayokwenda kuendelea kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, FA pamoja na michuano ya kimataifa. Naam, tunawashuhudia baadhi ya wachezaji wengine akiwemo Victor Akpan, Okra pamoja na Sako pamoja na Habib Haji Kiombo. Mambo.
Poa.
Mambo.
Poa poa.
Mambo.